Siku ya Noeli. Noeli ni sherehe ya kuzaliwa Bwana. Tungekuwa na muda kufafanua yale majina Noeli maana yake nini, Christmas, sa muda hautoshi. Tutaenda kwenye mambo machache tu labda ya masomo, lakini wakati mwingine itabidi tutaomba kufanya semina hapa kueleza historia ya Noeli na yote mnayaona, mapango, miti na historia nzuri sana. Tukifahamu historia huenda tutaiazimisha hii sikukuu kwa uchaji zaidi, lakini hiyo wakati mwingine. Leo tujikite kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Labda kabla sijaendelea, mimi naomba niwaulize nyewe waamini, mmeazimisha Noeli miaka mingi, kila mwaka mmekuwa tukiazimisha. Nyewe mnafikiri kati ya Noeli na Pasaka ipi sherehe kubwa zaidi? Ha? Pasaka. Kwa nini? Au mnasema tu? Jana hapa ameimba tu furahi ni furahi. Si mara ngapi furahi. Sema sio sherehe kubwa hii. Swala mapambo yote hapo sema sio sherehe. Kati ya Noeli na Pasaka ipi sherehe kubwa? Pasaka. Wangapi wasema Pasaka? Usiogope. Hatugawi max hapo. Wangapi wasema Noeli? Hata mimi sijui nani amepata si. Ila labda tukisema Pasaka tutasema kwa sababu tulikombolewa, si ndio? Alafu Pasaka inaadhimishwa kwa siku 50. Kukombolewa na yale matukio ya Pasaka yanavuta watu wengi sana wana. Lakini alitukomboa alitoa mwili kwanza. Alitoa mwili. Yaani wokovu kwa kuzaliwa kwake umeingia duniani. Ile kitendo cha kuingia tu duniani. Kwa hiyo ukiniuliza mimi napata tabu wakati mwingine kugawa hizi sherehe, kwa sababu kwa kweli kama ni fumbo moja ambalo tumeligawa. Sasa kuna kuzaliwa alafu hatimaye, lakini kwa kweli hata huo ukombozi wetu ulifanyika na mtu aliyetoa mwili, sio mzimu. Sio mzimu. Kwa hiyo nataka tuanzie hapo. Sasa masomo yetu yametuelekeza huko. Kiona somo la kwanza nakwambia jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu ya yule aliyeleta habari njema. Alafu anasema basi enyi mahali pa Yerusalemu palipo na ukiwa, furahini, furahini, kwa sababu ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu. Isaya anatabiri. Anatabiri. Hapo bado Yesu hajaja. Hawa watu walikuwa kwenye mahangaiko, Wayahudi. Wanyanyaswa, mara mambo hayaendi, kutawaliwa tawaliwa na nini. Tunamtaka mtu aletaye habari njema. Yupi atakuja? Kwa hiyo nabii anatabiri. Lakini kama haitoshi, hata Zaburi imetuambia miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote. Zaburi ya 98. Yote. Ipi hiyo? Furaha kubwa, furaha kubwa ya kuzaliwa hatimaye mtoto tutaona. Lakini Waebrania anatuambia vile vile, masomo yote yanatuzamisha kwenye fumbo linaloliazimisha. Sema huko nyuma Mungu aliongea na manabii, lakini wakati ulipofika akaongea na mwana wake, akamtuma mwanae mpenzi. Sio tena wajumbe, sio wajumbe. Sema sasa namtuma chapa ya nafsi yangu, Waebrania. Hii ndio sherehe tunayoiazimisha. Ndio sherehe tunayoiazimisha. Kama haitoshi, Yohane sasa anatuletea utenzi mzuri kabisa katika Injili. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kitu gani, kitu gani, kitu gani. Utenzi mzuri kweli kweli. Huko katika aya 18 tu, mzuri kweli. Kila ukisoma kila sentence ya huu utenzi ina uzito mkubwa, unaweza ukaieleza kweli kweli. Yohana anatuambia sasa hapa anasema neno, lakini kwa kweli kwa lugha ya Kigiriki anasema logos. Logos ni neno, lakini Wayunani walikuwa wanamaanisha wisdom. Ni wisdom. Kwa hiyo Yohana, tusiingie tena kwenye ugomvi wa lugha, tutawachanganya, lakini fumbo kubwa Yohana anataka kutuelezea. Lakini ninachopenda mimi, Yohana anapofika aya ya 14 anasema naye neno akatoa mwili akakaa kati yetu. Naye neno akatoa mwili akakaa kwetu. Sasa hili ndio fumbo unaloliazimisha. Maana yake mengine yote yasingetusaidia. Sema neno, lakini sasa huyu Mungu baadaye akatoa mwili akakaa katikati yetu. Aseme alizaliwa na nani? Sio shida yake. Hiyo sio tabu yake.
Mtajijua wenyewe aliingiaje ulimwengu, lakini sema huyu ambaye ni Mungu akakaa katikati yetu. Nyewe waamini, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea Mungu kukaa katika wanadamu, haijawahi. Haijawahi. Historia ni zaidi ya historia imeandikwa. Ni zaidi ya historia. Ndio maana nataka niwauze makusudi kati ya Christmas na Pasaka, ipi ni sherehe kubwa? Tusiingie kwenye huo ugomvi, lakini tuone kama ni fumbo moja tumeamua kuligawa. Tumeamua kuligawa. Kwa kuingia katikati yetu, ukombozi umetangazwa tayari. Lakini utafikia kilele sasa kwa hilo fumbo la kufa na kufufuka kwake. Lakini tayari huyu mgeni ameingia. Mungu kukaa katikati ya watu, ulimwengu umezaliwa upya. Nataka tulione hilo. Tusichukulie kama sherehe ya kawaida Noeli. Ni bahati mbaya sana. Bahati mbaya. Hii sherehe iko mwishoni mwa mwaka. Kuna mambo mengi hapa mwishoni mwa mwaka, likizo na mwaka mpya na nini. Wakati mwingine inaichukua kama ni sherehe ndogo ndogo hivi. Watu watasafiri kule, watakula nyama choma, ni kama kitu cha kawaida. Lakini Mungu kukaa katika na wanadamu haijawahi kutokea. Ni kwa fumbo hili ameruhusu mwanae kusafiri pamoja nasi. Sio mgeni wa kawaida. Sio binadamu. Ndio anasema alikuwa Mungu. Mungu akaamua kutoa mwili kama wetu akakaa katikati yetu. Ni fumbo kubwa sana. Kubwa sana. Naomba tulione katika uzito wake. Hata baadaye mkienda kwenye pango mkiangalia hivi sanamu, sione kama mtoto wa kawaida tu. Ni Mungu. Kwa nini aliamua kufanya hivyo? Ni hekima yake. Ni hekima yake. Hatujui. Hatujui. Lakini huyu ambaye ni mtakatifu kabisa, akaamua kwa ajili yetu mtoto, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, kukaa kati ya wanadamu. Hii ni zaidi ya historia. Ni zaidi ya historia. Kwa hiyo nataka mlione hiyo. Ni sherehe kama ni ndogo hivi, inaonekana ina wiki si mbili tatu, lakini ina teolojia kubwa na ina maana kubwa katika maisha yetu ya ufuasi. Maisha yetu ya ufuasi. Kwa hata haya mnayoona yanakuwa na maana kwa sababu ya hilo fumbo. Haya maua yamepambwa, miti, ni kwa sababu Mungu alithamanisha ulimwengu akakaa katikati yake. Asingefanya hivyo tungekuwa bado si tungekuwaje? Si tungekuwaje? Lakini hivi vitu vyote vitapata maana kwa sababu ya hilo fumbo la umwilisho. Na ndio maana leo, hata jana tulifanya hivyo hivyo. Tutakapoanza kusali na sadiki, sema akapata mwili akawa, tutapiga magoti. Kuthamini hilo fumbo, kulitafakari, sio fumbo dogo. Sio fumbo dogo. Ndugu zangu, huo ndio ujumbe mimi nataka muondoke nao siku ya leo. Ulimwengu umezaliwa upya kwa sherehe ya Noeli. Sasa mimi naomba nyie mjiulize maswali. Nyie mnavyoona tunavyoishi hivi, sisi tunaishi kama watu ambao wamezaliwa upya au bado tunaishi kipagani? Maana wakati mwingine tunasherehekea huko nilipokuwa watu walianza kupamba nadhani Novemba, kwa kupita kwenye maduka makubwa sheka mamiti na mataa kila mahali. Hii sherehe hiyo imeingia na biashara biashara humo na watajua wenyewe. Lakini sisi tumezaliwa upya. Au jana askofu alisema hapa, sema vinginevyo leo tulikuwa tunaazimisha kila mwaka, lakini tuko vile vile kama sherehe ya kijamii yoyote. Si kweli. Sherehe ya kiroho kabisa. Ni tukio la kiroho, lazima lituuishe upya. Hapa maswali au uchokozi. Hapa katikati unaona watu wanajadili mijadala mbalimbali, unaona wanaongea, sema watu fulani kama watakiwi, hawa ni wakosefu sana, ni wadhambi kweli kweli, hii dhambi ni mbaya kweli kweli, hawa watu hawapaswi kuwa hapo. Lakini hao watu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Watu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa unasemaje mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Mwanzo 1:26 hadi 27, unasemaje yaani mtu hatakiwi? Inakuwaje? Kwa tukio hili wote tumezaliwa upya, wote tuna thamani kubwa mbele ya Mungu. Mungu wote. Hakuna mtu ambaye hatakiwi. Hayupo. Dhambi hazitakiwi, lakini mwanadamu hatuwezi kumhukumu. Yaani kusema hapana, huyu ni mkosefu kuliko wanadamu wote, kwa hiyo hatakiwi. Ni makosa. Nani amekupa hiyo haki? Nani amekupa hiyo haki? Kuna watu wanavyojadili tafikiri labda Labda ni Mungu. Sasa Mungu bwana ananyeshia mvua watu wema na wabaya. Kwa nini asianze kuwa? Nani angesimama hapa kama Mungu angeata kila mmoja umefanya nini asubuhi? Nani angesimama? Zaburi ya 130 aya 3 na 4. Wewe Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Sasa msinielewe, mimi sijahalalisha maovu. Nasema mbona tunaishi kama wapagani? Kama kuna watu labda wanatakiwa kuwepo alafu wengine hawatakiwi kuwepo. Hivi wapi tunafanya vizuri? Kwenye siasa. Mbona kuna malalamiko, hao wanafurahia, kuna kukanyagana sana tu hata kwenye siasa. Wapi tunafanya vizuri? Kwenye mambo ya imani. Mbona tunaishi upagani? Yaani sisi tumebatizwa lakini bado tunapanda gari la upagani. Vita vya namna namna vipo hata bado kati ya Wakristo wenyewe. Kati ya Wakristo wenyewe. Pamoja na habari njema hii tuliyoipokea, Mungu kusafiri nasi, Emanueli. Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Emanu ni with us. Eli ni Mungu. Sasa Mungu anasafiri pamoja nasi. Lakini bado tuko kama vile vile tu. Vile vile. Na Ukristo wetu na sakramenti tunazoazimisha ni kama bado tulikuwa hatujaruhusu kuzaliwa upya. Hajaruhusu kuzaliwa upya. Kuna makosa kama tumeshahalalisha, alafu kuna mengine ndio hatuyataki. Watu wanaongea, wanajadili, wanasema hivi. Sema, lakini nyie mbona mfuati pia imani? Mimi nikwambia wewe unafuata hiki. Tuanze moja kwa baada. Katekisimu imani yetu inatuambia usifanye moja. Mbona sisi tunafanya? Lakini kuna vitu tumeamua kuifumbia macho, alafu kuna mambo mengine kama tumeyapokea hivi. Kama tumeyapokea. Mfano alikuwa anajadili anasema, hao wauawe. Hao wanaofanya dhambi hizi wauawe. Nikaambiwa wauawe. Kaambia ngoja niwaambie dhambi moja ambayo labda tuitamki sana. Kanisa kwa mfano linazuia, Mungu hataki matumizi ya kupanga uzazi kwa njia za kisasa. Taki kabisa. Ni mauaji. Lakini hivyo vinafanyika. Ila huyu anayefanya mambo ya mauaji kwa kupanga uzazi kwa njia za kisasa, akimwona yule pale sio anafanya, anakuwa mkali kweli. Anakuwa mkali kweli. Lakini anafanya mauaji tena ya watoto wake mwenyewe. Ya watoto wake mwenyewe. Sasa wewe unayemuua lakini si kiumbe cha Mungu vile vile. Sasa wewe umezaliwa upya vile. Kila siku na Noeli tumezaliwa. Mbona tu hatutaki kubadilika? Hatutaki kubadilika. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ujumbe wa Noeli mchana wa leo au siku ya leo. Naomba tukazaliwe upya. Tukaishi maisha ya utauwa zaidi. Haya yote tunayoyafanya yatupeleke huko kwenye utauwa zaidi. Vinginevyo nakuwa kama sherehe ya kawaida tu. Kama sherehe ya kawaida. Kiona pale mbele wameweka mti, alafu kuna matunda, miembe sio yameotaje, lakini matunda yameota kwenye sakafu. Ishara ile maana yake nini? Maana yake hata ule ulimwengu Mungu ameuthaminisha. Ameusaminisha, lakini siku hizi hata hayo matunda yenyewe namna ile sio kama unayapata. Kumekuwa na mahybrid kila mahali. Unakuta embe kubwa kama container, lakini ukilila sio tamu hata kidogo, kwa sababu watu wameshaweka chemical na haribu kabisa ulimwengu. Hata kwenye mambo ya mazao upati vitu asili. Baadaye yake watu wanaumwa kansa na magonjwa mbalimbali, sababu wanakula vitu artificial. Mwanadamu amekuwa karibu kabisa ule ulimwengu, hata kwenye mambo ya kilimo upati ule uasili ambao umekuwepo. Lakini huyu mwana wa mtu kuzaliwa, manake ameutakatifuza ulimwengu, ameupandisha juu. Sasa tutumie ulimwengu kwa namna bora zaidi ambayo inaweza kuleta furaha, lakini upati tena vitu vile vya asili, na baada yake watu magonjwa kila siku, figo sio zimefeli kwa sababu ya kula vyakula vya viwandani, upati vyakula vya. Lakini mwanadamu kaamua kuharibu huo ambao ulimwengu ambao umezaliwa upya kwa tukio hili, anaamua kuharibu. Nenda kwenye uvuvi na kadhalika, sumu zinatumika kula, mtu anakula samaki baadaye anakuwa kibonge kuanzia hapa mpaka Kariakoo. Sasa ndo kitu gani? Kwa sababu amekula vitu kemikali zinazotumika huko. Lakini mwanadamu naye anakuja naimba Noeli, amezaliwa Bwana, lakini akitoka pale anaenda kufanya kuharibu ulimwengu. Kwenda kuharibu.
Sisi tunatoka kwenye nchi zenye baridi, tumeingia hapa tunashangaa joto kweli. Tunauliza wenyeji, nyie mnaishije hapa kwenye joto namna hiyo? Sema si ushazoea, si sawa sawa. Ni kuharibu wote wa asili. Joto inatafuna hata kama tuko pwani. Kuna mahali pa kila mahali watu wamejenga majengo ya ovyo ovyo tu na hewa tena haipo. Sasa maana gani ulimwengu ambao umekombolewa kwa tukio hili, huyu mwana wa mtu kutoa mwili na kufanya ulimwengu kuwa mahali bora pa kuishi, lakini tunauharibu. Badala yake sasa ni joto, mvua hakuna, ziki na kadhalika. Ndugu zangu, mimi tunaweza tukaongea mengi kwa sherehe hii, lakini nataka muone uzito wake. Fanya kidogo sana, ni sherehe kubwa sana. Kikaa ukatafakari tukio la Mungu kukaa kati ya wanadamu ni kitu kikubwa, ili na sisi tuweze kuchukua ule umungu wake. Ule umungu wake, tuishi kama wanadamu, tuishi kama yeye alivyotufundisha, kwa sababu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida, ni Mungu amekaa katikati yetu, ametupandisha hadhi sisi tuwe kama yeye, walau tufanane naye. Kwa hiyo tujioji, tuishi vema zaidi, tuishi maisha ya utaua, kuanzia kwenye familia, mahali pa kazi, watu waone kweli hao watu wamezaliwa upya kama Mungu alivyowaumba, na sio tu wanaazimisha vitu kama nje nje tu, wanaishisha ovyo ovyo, lakini bado ni masherehe ya nje nje tu, lakini hayana roho yoyote, hayana roho yoyote. Itakuwa ni bahati mbaya sana, itakuwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo naomba tuione sherehe hii katika uzito huo na tuanze sasa kuishi pale ambapo tunakosea, tubadilike na tuishi maisha bora ya utaua, kwa sababu sote tumezaliwa upya kwa tukio hili la mtoto Yesu kuzaliwa katikati yetu.